Naye mratibu wa Bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan ametoa hakikisho kwa wakazi wa kaunti ya Samburu kuwa serikali inafanya kila juhudi kufungua shule zilizofungwa kaunti hiyo kwa hofu ya kiusalama. Hassan amesema kuwa maafisa zaidi wa polisi watatumwa kushika doria na kuwezesha kurejelewa kwa shughuli za kawaida katika shule zilizoathirika. Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Akizungumza na wanahabari baada ya kushiriki mkao wa faragha na wakuu wa usalama katika kaunti hii, mratibu wa usalama Bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan ametoa hakikisho kuwa shule zote zilizofungwa kutokana na utovu wa usalama zitakuwa zinafunguliwa hivi karibuni.
Tutajaribu kufanya bidii na kutumia mbinu zote ili shule ziweze kufunguliwa haraka iwezekanavyo. Tumeeleza officers wetu watembee kule waweze kuzungumza na wazazi, waelezee mipango ambayo tumeweka, na kama inawezekana, kama shule haitafunguliwa kesho, basi wiki ijayo tuwe tumehakikisha ya kwamba watoto wamerudi kwa shule zao za kawaida, kwa sababu tumepata habari ya kwamba they have relocated to nearby schools. There was a reason why the schools which are existing now were put up there.
Na kutokana na hali tete ya bonde la Malaso ambayo imepelekea baadhi ya wakazi kuanza kukimbia makwao, mratibu wa usalama Abdi Hassan amesema kuwa watakuwa wanatuma kikosi maalum cha maafisa wa polisi kushika doria na kuwakabili majangili hao.
Tuko na timu maalum ambayo iko chini ya mkuu wa kikosi cha polisi katika region, ya Regional Police Commander, ambaye hivi karibuni itatutembelea sehemu hii ya Morijo iweze kushika doria na kuweza kuondoa wale wakora ambao wanahangaisha wananchi pale. Vile vile tuko na mipango kamili ambayo tunakamilisha ili kuwaondoa wakora wote walioko katika Malaso escarpment.
Kadhalika, mratibu huyo ametoa onyo kwa wale wanaofadhili majangili wanaozidi kutatiza usalama wa wenyeji.
The government is usually slow, but very sure. We shall defeat this enemy who is none other than a terrorist supported by a criminal enterprise that we want to uproot, dismantle the infrastructure, and we shall do it. We are determined to undertake the rough road to ensure wananchi are freed from this problem that is there.
Serikali inapotoa hakikisho hilo, matumaini ya wengi ni kuwa itaweza kutekeleza na kurejesha utulivu katika bonde la Malaso. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.